Na katika Torati karibu vitu vyote,
Na katika Torati, hebu wote tuseme karibu vitu vyote. Sema tena, karibu vitu vyote.
karibu vitu vyote
Akili yako ikae na hilo basi unalolizungumza. Katika Torati karibu vitu.
vyote.
Nini maana ya vitu vyote? Tuna orodha kubwa sana, tuna orodha ndefu sana. Tukisema uje na vitu vyote, leta vitu vyote vya nyumbani kwako, nionyeshe vitu vyote ulivyo navyo. Unaona, vitu vyote ni orodha kubwa, ni vitu vingi sana, ni vitu vingi sana. Damu haihusiki tu na utakaso wa dhambi. Watu wengi sana wanapoitafakari damu ya Yesu wanaipeleka ama wanaihusisha na jambo moja tu la utakaso. Mtu akikosea akahisi ana hatia, basi anakwenda mbele za Bwana, anasema Baba nisamehe, nimekutenda dhambi, naomba unitakase kwa damu yako. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo imekuwa na matumizi hayo tu ya kutakasa. Lakini unisikilize vizuri, damu ya Yesu Kristo ni multi-purpose, inatumika kwa mambo mengi sana. Haiishii tu kwa ajili ya kutakasa dhambi, ina matumizi chungu mzima. Haleluya! Ndio maana anasema na katika Torati karibu vitu. Endelea rafiki.
Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu
Na sikiliza, na pasipo kumwaga damu,
hakuna ondoleo.
na pasipo kumwaga damu.
Hakuna ondoleo.
Sasa wasomaji wengi wa Biblia wanafanya makosa kwenye hilo andiko, wanasema na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Rafiki, kuna neno dhambi hapo?
Hapana.
Kuna neno dhambi hapo?
Hapana.
Hebu soma vizuri. Sikiliza sentensi inakoishia. Sasa wewe usiongeze hapo.
Nitaanza. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
Karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
na pasipo kumwaga damu
na pasipo kumwagika damu Vitu vitabaki kuwepo tu, haviwezi kuondoka.
hakuna ondoleo.
Yaani kuna vitu ambavyo vinaondoka kwa nguvu ya damu, kuna vitu vinang'olewa kwa nguvu ya damu, kuna vitu vinasukumwa kwa nguvu ya damu. Anasema na pasipo damu hakuna ondoleo. Yaani kuna vitu lazima viondoke, lakini havitaondoka mpaka waone sura ya damu, mpaka waone damu inasimamishwa mbele yao. Kuna vitu ili viondoke, ili viage, ili visikufuatilie, ili visikung'ang'anie, lazima tuisimamishe damu. Na jioni ya leo nataka niisimamishe damu ya Yesu kwa ajili ya ondoleo, kwa ajili ya ondoleo. Sema amina, kwa ajili ya ondoleo. Anasema na pasipo kumwagika damu hakuna nini? Jamani, hakuna nini? Waambie watu wawili wapige kwenye bega, mwambie utaviondoa kwa nguvu ya damu. Na mwambie pasipo damu utateseka sana kuviondoa. Mwambie kwa sauti, na pasipo damu utasumbuka sana kuving'oa. Kuna vitu vingine waga having'oki rafiki, kuna vitu vingine waga haviondoki rafiki, lakini vikishaona kuna damu vinaaga vyenyewe, vinaondoka. Come on, hallelujah. Irabobobo sharabokonda yotoroboborita. Anasema na katika Torati karibu vitu, maana yake ni vichache sana ambavyo hauhusishi damu, ni vichache. Ukiangalia hesabu ya vitu ambavyo vinahitaji damu na vitu ambavyo havihitaji damu, vichache sana ndio havihitaji damu, lakini karibu vitu vyote. Anaposema karibu vitu vyote, maana yake yamkini asilimia zaidi ya 90 na kitu huhusisha damu, vinahitaji damu, lakini asilimia 2, 3, 0 point labda hivyo ndio havihitaji damu. Na anasema na pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo. Nataka nikusaidie sasa. Hata vile ambavyo vimekukamata wewe, viambie tu saa hizi, mwambie baada ya dakika chache tunaagana, maana tunayo damu ya mwana-kondoo. Baada ya dakika chache, hata kama vimejijenga kwa miaka, hata kama vimejijenga kwa miezi, hata kama vinafikiri vimefika, maadamu hatuvitaki basi vitaondoka jioni ya leo, kwa sababu tunayo damu. Damu imemwagika. Anasema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Basi sisi tunasema tunayo damu.